MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Kwa ndugu zangu watendaji wenzangu, jana ilikuwa aibu. Jana nimezalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo. Na aibu ile imenifanya hata sijalala.
Wa mradi huu.
Fedha zilitolewa na nani?
Fedha, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taratibu zinatoka hazina, na zikitoka hazina ndio zinaingia kwa mkurugenzi wa manispaa, na manispaa ndio inatumia nafasi hiyo ya kulipa.
Mkurugenzi, fedha mmezipata lini?
Mheshimiwa Rais, tulipata kama wiki 2 zilizopita na fedha
Kutoka wapi hizo fedha?
kutoka hazina.
Kwani contractor anapopewa kwenye site huwa anapewa mobilization?
Yaani kuhakikisha kwamba mifugo yetu inaendelea na taratibu zote.
Wewe usiwe mwanasiasa, wewe eleza umekabidhiwa kazi. Mimi nataka unieleze, wewe si ni engineer?
Ndio Mheshimiwa.
Nataka uwe. Basi ndugu zangu wananchi, huu mradi kwenu unawafurahisha nini?
Zaidi ya miezi 6 iliyopita tunaona kilichotokea ni shimo tu lile, na hatuoni kwamba kama tulivyoambiwa ndani ya mwaka tutakuwa tayari machinjio imeshakamilika.
Sasa kama ni wiki 2, contractor si ni registered class 1 contractor.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Yeye alitegemea apate kazi ndiye afanye. Si tungempa mtu yoyote hapa ambaye hana hela.
Sawa.
Tumetengeneza condemnation pit, sehemu ya kutupa wanyama ambao hawafai kwa hapa.
Kwani zamani walikuwa wanaota?
Walikuwa wanatupa upande wa pili kule ambapo ni site. Kwa hiyo.
Wala si mpaka mwezi wa 7. Mmesema mpaka mwezi wa 7? Hapana. Umenielewa? Hamuwezi mkajenga jengo la ghorofa moja uchukue miezi 18. Ni uzembe wa hali ya juu. Vingunguti oye! Wachinjaji oye! Jamani, mnisamee nimewavamia hapa, naomba mniruhusu niondoke mimi.
Usingizi sijaupata kabisa. Mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi? Kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi, tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7, kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kwenda Kinondoni kule, naambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua una relax tu.
Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi. Lakini pia tunalipwa mshahara na yeye kumsaidia. Mimi naomba tena jamani, tuache kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa machinjio pale katika mkoa huu ndio mkoa pekee ambao watu wengi wanakula nyama. Lakini ukienda kwenye supermarket zote nyama haitoki Tanzania. Nyama inatoka nje. Na sisi ni watu wa pili Afrika kwa nyama, kwa ng'ombe wengi. Hata nyama tunayokula kwenye supermarket na mahoteli makubwa inatoka nje. Rafiki yangu hapa katafuta mwekezaji mmoja amempeleka Mwanza, ndio wanasafisha nyama kupeleka Dubai. Maana sisi tulitakiwa sio tu kwamba kula sisi, sio tu kwamba nyama isitoke nje kuja kwetu, sisi ndio tule na kusafirisha. Hata thamani ya ngozi inashuka kwa sababu tunachuna kwa visu. Mtu anawaza sasa hii anatengenezaje kiatu? Ngozi imechanika chanika. Sasa jana ilikuwa ni aibu kweli yani. Yaani unakaa pale unamwangalia rais pale, unaangalia watu ulionao, yaani kwa sababu tu njaa ni kali. Kama sio njaa kali, leo ilipaswa mimi niandike barua kuresign. Sasa ukiwaza hata ukiresign njaa hiyo huko kwenu kwenyewe ulikotoka. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa mkuu wa mkoa ni watendaji wake. Kama mkuu wa mkoa ana timu nzuri ya wataalamu wazuri, washauri wazuri, kila mmoja anatimiza majukumu yake, yeye ataonekana wa maana. Lakini sasa ukielekeza hivi wanaenda kutafuta sababu ya kukwama hivi. Ukiona yani ni kuzunguka tu kutafuta mkwamo tu. Na nilikuwa najaribu kuwaza jana usiku, wewe fikiria hata mradi ule wa machinjio hapa. Bilioni 12.5 kwa design iliyokuwepo ndio pesa mliopewa. Na mnapopeleka hazina mnaandika proposal inayoonyesha namna gani huo mradi ni valid. Kwamba huu mradi unalipa. Tukiwekeza mtaji wa bilioni 12 na milioni 500, tuna uhakika wa kupata hiyo fedha ikarejea na tutapata faida. Unapiga calculation pale. Kwa hiyo hazina wanaangalia ile ripoti, wanasema yes, huu mradi unaweza kuwekeza. Mnakuja kutangaza tenda, anakuja mtu ana bilioni 17.5. Mna nyongeza ya bilioni 5. Ukiangalia nyongeza ya bilioni 5 haiko kwenye marejesho yanayotegemewa. Sasa hii bilioni 5 inatoka wapi? Na kumbuka, ukiwekeza fedha nyingi alafu return ikawa ndogo, huo sio mradi, wanasema ni hasara. Lakini pia mradi wowote ule hautakiwi kuzidisha miaka 7 hujamaliza kulipo ile hela uliyowekeza. Ukiona mradi umefika miaka 7 hela uliyowekeza hairudi, maana yake hiyo ni hasara. Duniani kote wameweka standard, not more than 7 years. Hasa unajiuliza tunafanyaje hivi? Unakuta aliye design ule mradi na mkaukubali huu ndio mradi wenyewe, anakuja kuambiwa sasa tunatafuta mshauri wa mradi, huyu anaonekana hafai. Yaani mtu aliyekutengenezea ramani ya nyumba yako ukaikubali, hii nyumba ndio nataka ionekane ina vyumba vitatu ndio, choo na bafu ndio, sebule ndio. Sasa nimtafute sasa mtu wa kumsimamia mkandarasi ili nipate exactly, nipate hivi hivi nilivyotaka kama ilivyotengenezwa. Yule aliyetengeneza anaonekana hafai tena, anafaa mtu mwingine mpya.
Na akija yule mtu mpya anatengeneza makubaliano na wataalamu wetu wasiokuwa waaminifu, inakuja kureview ile design, alafu anakuja na budget nyingine. Ndio maana Kinondoni walikuja na bilioni 44, wakati pesa walizokuwa wamepewa za Coco Beach kwa design ya kwanza ni bilioni 14, nyongeza ya bilioni 30. Alafu wanafunika funika kwenye mafaili, wanamficha wao mkuu wao wa wilaya, wanafikiri sisi wengine hatujui. Sisi tunaweza kuchokonoa kwenye ofisi yako tukajua. Hata huyo secretary anaweza kawa anafanya kazi ofisini kwako, lakini anafanya kazi ya kwetu pia. Hasa unajiuliza hizi bilioni zingine zinatoka wapi? Alafu ukiwaambia, wewe unajua sisi kwanza hatujaona, unajua sisi madiwani tumekaa, mmekaa kitu gani? Hivi jiulizeni, wewe diwani uligombea kwenye kata yako, ukaomba wananchi wakuchague kwa ajili ya maendeleo. Umefika pale umemkuta Rais Magufuli anasema okay, maendeleo na mimi nayataka. Changamoto yako nini? Mimi sina hela mzee, lakini ningetaka kujenga hii Coco Beach, ningetaka kujenga haya machinjio, ningetaka kujenga hili barabara. Anakuambia fine, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anachukua fedha mzee wa watu, anakupatia fedha hii hapo. Halafu ujengi. Unaanza sababu. Utakuwa na akili sawa sawa kweli wewe? Wananchi waliokuwa umewaahidi maendeleo hawayapati. Kiongozi ambaye anakutegemea kwamba umsaidie kutimiza ndoto aliyowaahidi wananchi hapati. Ni kufezeshana tu. Kwa mimi niwaombe tena, na wakuu wa wilaya muwe wakali. Yaani unajua hii sheria nayo ya eyes on hand off inafanya kama vile watu wana paralyze. Ukiingia hivi, ukipush sana watakwambia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana interest, ndio ana kampuni kake. Yaani ni ujanja ujanja tu, huu mji wa hovyo kweli. Matapeli ndio amelala hapa. Msifikiri kuna watu wanaitwa madiwani mkafikiri wote ni waheshimiwa. Yamo na matapeli humo ndani kwenye mabaraza. Sababu haiwezekani kweli. Yaani ni aibu sana. Iko mikoa inalilia kupewa pesa. Iko mikoa inahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya miradi. Mkoa huu umependelewa, umepewa pesa nyingi mno. Lakini sisi ndio tunakwamishana. Sasa niwaombe tena jamani, hebu tuifute hii aibu kwa kufanya kazi. Nimeshaongea sana. Mpaka jana nikawa namwambia Rasi, sasa tuanze utaratibu mpya wa kila kiongozi tukimpa maelekezo tunampa kwa barua na kopi tunapeleka kwa wakubwa. Mimi tangu niwe hapa, DC huyu hapa shahidi, hakuna mkuu wa wilaya wala mkurugenzi nishawahi kumwandikia barua nikaandika na kopi kwa wakubwa. Sasa wakati mwingine unajua hizi ni familia, ukiandika hivi kuna watu wengine watafukuzwa kazi. Lakini kwa nini nikuache mimi niendelee kuonekana sifai, sifanyi kazi, sisimamii mkoa, alafu wewe upo unaendelea kuchekelea tu? Kwa hiyo nilichoamua nimemwambia Rasi, tunaunda timu, Rasi ndio atakuwa mwenyekiti. Lakini timu hiyo itakuwa na watu wa vyombo vyote wakiwemo na TAKUKURU ambao ni wataalamu wa mambo ya miradi. Na kila manispaa na wenye mradi wao kila wiki mbili au kwa mwezi mara mbili wanakuja kutoa ripoti ya status ya mradi huo. Inawezekana tunavutana kwa sababu kuna mianya ya watu wanatafuta kupiga rushwa. Watu wanachelewa, kila mtu unakuta diwani huyu ametafuta mkandarasi wake, diwani huyu ametafuta mkandarasi wake, wanavutana tu. Ilala hapa unakumbuka mkurugenzi hapa Ilala hapa. Tumekuja kuvutana kwenye jambo, fedha rais ameshatoa kwa ajili ya kujenga mitaro isaidie kuondoa maji kipindi cha mvua, wananchi wasife na mafuriko. Mzee wa watu Magufuli alishatoa fedha, wamevutana hapa si miaka mingapi. Mkandarasi huyu hafai, huyu bana kuna document fulani tumegundua kuna doa, huyu kumbe ni ulaji mtupu. Sasa wewe unataka uongozi, alafu bado unataka kula rushwa. Chagua moja basi, acha uongozi katafute rushwa. Kwa hiyo nimwambia Rasi tunaiunda hiyo timu na baadhi ya wataalamu wa manispaa, lakini basi nzuri vyombo tunavyo, kazi yao ni kufuatilia. Mwenyekiti wao atakuwa ni Rasi, Lakini nahakikisha kwamba vyombo vyetu vya dola ambavyo vina uzoefu wa kufuatilia miradi watakuwa sehemu ya hii. Na kila wiki mbili wenye mradi, kama manispaa miradi yako ni minne, unaenda pale, kwa sababu chombo hiki lazima kisimamie Coco. Kwa sababu nimegundua hata tukisaini ile mikataba tukachekelea, sasa mkataba umeshasainiwa, kazi inafanyika, unakuja kupita hakuna kitu. Nyonyo mashahidi, soko la Kisutu hapa limekaa muda gani limekwama? Mwenyekiti wa mkoa, soko la Kisutu hapa lishatolewa fedha. Soko la Kisutu limedesainiwa tangu 2013. Wakakosa hela. Ni kama hivyo Coco Beach imedesainiwa tangu 2013 14 sijui. Wakawa na mpango kwenda kukopa TAB. Tangu enzi hizo wanahangaika kutafuta hela. Wamepata mtu wa kuwapa hela, hawajengi. Kuja kumkumbuka Mwalimu Nyerere kwamba uongozi safi nao ni muhimu. Katika yale mambo yale yanayotakiwa, mojawapo ni uongozi safi. Lazima kuwa na viongozi wanaojitambua. Sasa Kisutu hapa tulikuja kuhangaika hapa, tumekaa hapa, mambo ya ajabu kabisa. Aliye design mchoro ameomba kazi ya kuwa mshauri wa mradi, ameonekana hafai. Aliyekuja anafaa kufanya kazi ya ushauri wa mradi amekuja anakuja kutoa sababu zingine, mradi umesimama. Wamemwaga mwaga kokoto pale akasimama. Miezi mingapi mkurugenzi? Miezi miwili kwa amesimama. Nini sababu? Eti ardhi ile ina tatizo. Yaani haya, huyu mshauri wa mradi anasema ardhi hii haifai, inabidi tuongeze msingi, na gharama ya msingi inayoongezeka ni ya milioni 800. Yule aliye design mara ya kwanza anasema ardhi hiyo haina tatizo kwa sababu haina msingi, ndio design una uwezo wa kutosha. Ikabidi tena hawa watafute mtu mwingine aje wasaidie, wanne kutoka DAT. Naye akaja, yeye anafanana na, alafu huyu mkandarasi anaelewana na huyu mwingine. Yaani ukakuta wawili wanaelewana, wawili wanaelewana. Kwa hiyo inabidi atafute mtu mwingine watano. Atafute chuo kikuu tena kule waje nao waangalie ili apatikane mtu sasa waongezeke, kama ni kula zigawanyike. Badala ya 2 kwa 2 sasa ziwe 3 kwa ngapi? Kwa 2. Tukawaita hapa ofisini, weka makaripio na nini, yani mnafokeana, mnatishana watu wazima. Mradi ndio kaanza, hata milioni 800 hatujalipa. Yaani huu mkoa jamani, huu una mafisadi wengi kweli. Yaani wajanja wajanja, alafu bahati mbaya mimi niwaambie mtu kweli. Bahati mbaya wengi wa wagombea waliingia kwenye nafasi zao wakijua awamu hii itakuwa ni ya kupiga kama awamu zingine. Hata madiwani wengi waliingia wakijua ni awamu za kupiga kama awamu zingine. Wamekuta chuma kimekaa, mambo yamebadilika, ni matatizo tupu, hawafanyi kitu kinachokwenda. Huko nyuma wana madeni, walikopa, wengine waliuza mpaka viwanja, wengine nyumba zao ndio hivyo ziko lahani. Kwa unakuta anapambana, akiona kuna kamradi anahangaika. Juzi nilikuwa naambiwa kuna timu moja sitaki kuitaja, iko hapa hapa. Wote wanashindana. Yaani nafika kipindi diwani anachukua pesa kwa mchezaji na kumlazimisha kocha amuingize kwenye timu. Diwani mmoja nawajua wote, nawajua. Diwani mmoja anahangaika. Yeye ndo anataka awe na tenda ya upishi wa hiyo timu. Kwa wanagombana sio kwa ubora wa timu, kwa nani atakayeuza chakula kwenye hiyo timu. Lakini ukakuta kwa mapiga majoho rafiki yangu yani hivi jamani, kwa sababu hii miradi yote, ngoja, hii miradi yote iko chini ya manispaa. Kama manispaa ikiwa vizuri, inafanya kazi yake kwa spidi nzuri, kwa kumuelewa Rais Magufuli, huoni matatizo kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa. Yaani sasa hivi sisi tunatuhuma kwa kushindwa kuwasimamia watu wazima walioomba kazi hiyo. Sasa ngoja tuweke chombo kitakachokuwa kina monitor. Ni kufuatilia tu. Na chombo hiki nasema kila mwezi watakuwa wanakuja kutoa ripoti. Na chombo kwa sababu kitakuwa na watu wa vyombo Ripoti zile zitakuwa zinachekiwa vizuri ili twende sambamba, na kila mtumishi atakaye kwenda kinyume na kuonekana kikwazo, huyo kabla sijashughulikiwa mimi nashughulika na wewe. Sababu mneki wangu wa mkoa ambia, mheshimiwa, umekuwa mpole sana. Sasa nimeanza na mimi kukua. Mtakumbuka hizi zangu watu wa Kinondoni nilitia ndani watumishi wote 6. Sasa mimi naogopa, nataka tuende kwenye utawala wa nini? Wa sheria, kila mmoja ajisimamie. Hakuna mtu anayefanya. Kwa hiyo mimi niwaombe, na bahati nzuri mwenyekiti wa chama huko hapa na mwenyekiti wa wilaya, tusaidieni kufuatilia. Mkibaini kuna mtendaji anakwamisha jambo katika ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ashirikishwe, katika ngazi ya mkoa nishirikishwe, tushughulike nao. Kinachokwamishwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inawezekana wengine watendaji tuko nao mundani ni mawakala wa upinzani. Nyie mnafahamu Kinondoni pale, msamini wa ardhi wa Kinondoni mwaka 2010 2015 amefanya kazi zote, kumbe ni mtu wa kafu, na baadaye ndio akamteua kuwa mbunge wa viti maalum wa kafu. Yaani alikuwa ndani ya serikali ya CCM, anakula mshahara wa serikali ya CCM, lakini kibaraka wa kafu analeta kila aina ya migogoro ya ardhi, pandikiza fidia zile, leta migogoro, wananchi wanalia, wanalalamika, baadaye wakampa na zawadi ya kumteua kuwa mbunge. Hasa inawezekana hata huko kwenye mradi tunahangaika na mtu wa procurement ni wakala hata wa Chadema. Mtaenda mnavutana huku, yeye anatafuta tu kifungu, kifungu hiki akiruhusu. Wewe tunachelewa, asema kwa mujibu wa taratibu tumefuatilia. Kwa kweli mimi kama mtaalamu nikiliangalia hili jambo kitaalamu, kwa kweli mimi nimeumia sana. Yaani katika kitu kilichoniumiza ni kumuona rais anafoka kwa watu wanaowalipa mshahara kwa kazi ambao wengine tulimshukuru Mungu tulivyoipata, alafu hatufanyi hiyo kazi yenyewe. Sasa timu hii itakuwa na itamulika tu, na mtu asiye akasema oh, ametundia chombo cha kutufuatilia. Tutafuatilia tu. Tena ikitangazwa tenda tunafuatilia mpaka na simu. Mimi nawafahamu madiwani ambao mlikuwa mnakutana na makampuni. Hata kwako kule ulikuwa na makampuni manne. Nimechunguza, mawili yalikuwa ya Kichina, mawili ya Watanzania. Yale makampuni ya Kichina ndio wanavutwa. Si kwa nini watu wanapenda hela za Wachina? Yaani wanatafutwa kila kona, wengine wanakutana nao majumbani mwao. Ah, hotelini ni hatari, twende tukakutane nyumbani, utakuwa umekuja kunisalimia. Sasa chombo hicho tutakuwa tunafuatilia hatua kwa hatua. Haiwezekani. Na miradi hiyo ya mikakati, tuna mradi wa Koko. Naomba nirudie tena. Miradi yote ya kimkakati tunaiundia kamati maalum ya kuifuatilia. Na ndani ya hiyo kamati watu wa vyombo vyetu vya dola watakuwepo wenye utaalamu wa mambo ya procurement, utaalamu wa ukandarasi, utaalamu wa uhasibu, utaalamu wowote ule ambao unaweza kutusaidia kufuatilia. Lakini kamati hiyo itakuwa inapokea ripoti kila baada ya wiki mbili, maanake kwa mwezi mara mbili, juu ya mwenendo wa miradi. Eza mradi umetangazwa tenda, eza mradi uko kwenye ujenzi, eza mradi wanaomba certificate kwa ajili, wanaleta certificate kwa ajili ya kupata malipo yao, kila hatua, ili tupate kujua nani anayekwamisha hii miradi. Na miradi hiyo ikiwemo pamoja Vingunguti Machinjio ambao una bilioni 12.5, miradi hiyo ikiwemo soko la Kisutu, miradi hiyo ikiwemo Coco Beach, miradi hiyo ikiwemo stendi, kwa sababu Coco Beach ina bilioni 14, ikiwemo na stendi ya Mbezi Mwisho ina bilioni 50 na milioni 900. Kuna masoko mengi Magomeni pale kuna soko linajengwa. Miradi yote ya kimkakati ambayo Rais Magufuli ameitolea fedha, nimeamua kuiundia kamati ili nipate watu wa kunisaidia kufuatilia nyenendo za watumishi wakiwemo na wanasiasa, na kujua inawezekana tunahangaika, kumbe watu wana interest za rushwa. Nimechoka kugombezwa kwa uzembe wa watu walio chini yangu.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.